Subscribe Mwananchi Digital. Wakati mwingine tena ni kualike tayari kupokea taarifa na habari kubwa zenye matukio makubwa yaliyojiri mapema leo kwenye ardhi ya Tanzania. Naitwa Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital. Karibu. Ubalozi wa Tanzania nchini India umeeleza kuwa unaendelea kuandaa utaratibu wa kuwarejesha nchini wa Tanzania waliokwama India. Kwa taarifa yake, ubalozi huo unasema kuwa utahusika katika kuomba vibali vya ndege ya kampuni ya ndege ya Tanzania ATCL kutua katika jiji la Mumbai tarehe 11 Mei 2020 kwa ajili ya safari ya tarehe 12 Mei 2020 ya Mumbai to Dar es Salaam. Aidha, ubalozi umebainisha kuwa utahusika katika kuwaombea vibali wale wote waliokuwa wamelipia tikiti za ndege hiyo ili waweze kutoka sehemu walipo na kufika Mumbai kwa ajili ya safari hiyo. Ubalozi umewasisitiza Watanzania waliokuwa wamekwama nchini India baada ya kukamilisha matibabu na wanafunzi waliohitimu masomo yao kuchangamkia fursa hiyo adhimu. Licha ya ugonjwa unaosababishwa na virusi vya corona COVID-19 kuathiri shughuli za kibiashara duniani, mamlaka ya mapato nchini TRA mkoani inathibitisha kuwa shughuli zake zinaendelea kama kawaida, ikiwemo ukusanyaji wa ushuru wa forodha maeneo ya mipakani. Meneja wa TRA mkoa wa Kagera Adamu Ntoga amesema hadi sasa kuna magari mengi ya mizigo ambayo yanaingia na kutoka kwa kusafirisha bidhaa kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine yameendelea kuingia na kufanya ukusanyaji wa mapato kupitia ushuru wa forodha wa imara hata katika kipindi hiki cha mlipuko wa ugonjwa huo. Akisoma taarifa ya ukusanyaji mapato kwa kipindi cha Januari mpaka Machi 2020, meneja huyo amesema mkoa wa Kagera umevuka lengo baada ya kufanikiwa kukusanya mapato kwa asilimia 110.3. Mkoa wa Kagera unakadiriwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 14.71 na kupitia mamlaka hiyo umefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 16.18 ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 30.91. Japo mamlaka inajivunia mafanikio hayo, bado tahadhari zinaendelea kuchukuliwa ili kuepuka maambukizi ya virusi vya korona, ikiwemo kupunguza msongamano katika ofisi zake na kuhamasisha kulipia mapato kupitia njia ya mtandao. Lakini ipo taarifa ya umma pia kutoka kwa waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Suleiman Jafo anasikitika kutangaza kifo cha Mheshimiwa Hamim Buzohera Gwiyama, mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale, kilichotokea leo tarehe 7 mwezi wa 5 2020 saa 5 kamili asubuhi katika hospitali ya rufaa ya Bugando baada ya kuugua kwa muda mfupi. Marehemu Hamim Buzohera Gwiyama aliteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kushika nafasi ya mkuu wa wilaya Nyang'hwale tarehe 26 Juni 2016, ambapo kabla ya uteuzi huo aliwahi kufanya kazi katika sehemu mbalimbali nchini. Serikali inatambua na itaendelea kuenzi mchango wa marehemu Hamim Buzohera Gwiyama katika ujenzi wa taifa hili. Waziri wa Nchi TAMISEMI anatoa pole kwa Mheshimiwa Engineer Robert Gabriel, mkuu wa mkoa wa Geita, wananchi wa wilaya ya Nyang'hwale, familia ya marehemu, ndugu na jamaa wote walioguswa na msiba huu. Taarifa zaidi kuhusu taratibu zingine za mazishi zitaendelea kutolewa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla amewasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi ya wizara yake kwa mwaka wa fedha 2020 2021 jijini Dodoma leo. Tupate nafasi ya kumsikiliza.
Mheshimiwa Spika, utalii duniani na hapa nchini umeathirika sana kutokana na mlipuko wa homa kali ya mapafu ijulikanayo kama COVID-19. Katika kukabiliana na janga hili, mataifa ambayo ni masoko muhimu ya utalii nchini katika mabara ya Ulaya, Amerika, Asia na kwingineko duniani yamechukua hatua mbalimbali za kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa huu. Hatua hizo zinajumuisha kuzuia raia wake kusafiri. Kwa sababu hiyo, mashirika ya ndege takriban yote yamesitisha kufanya safari za kimataifa za abiria. Hali hii imeleta anguko kubwa katika sekta ya utalii hapa nchini na duniani kote. Hali hii itachukua muda kurejea katika hali ya kawaida. Madhara haya ya COVID-19 yameathiri sana taasisi zetu ambazo kwa kawaida zinachangia sana kwenye uchumi wa nchi yetu. Kwa mfano, katika mwaka 2020-2021 TANAPA ililenga kukusanya jumla ya shilingi bilioni 363.9, lakini kutokana na hali inavyoendelea makisio sasa yanakadiriwa kuwa shilingi bilioni 64 tu.
NCAA ilikadiria shilingi bilioni 162.7, sasa tunaweza tukakusanya shilingi bilioni 58. TFS ilikadiria shilingi bilioni 153.6, sasa ni shilingi bilioni 121. Na TAWA ilikadiria shilingi bilioni 58.1, sasa ni shilingi bilioni 22. Kwa takwimu hizi, mapato yanatarajiwa kushuka kwa takriban asilimia 75. Upungufu huo wa mapato ni mkubwa kwa sekta na unaweza kusababisha baadhi ya taasisi za uhifadhi zilizo chini ya wizara kushindwa kujiendesha. Katika kukabiliana na hali hiyo, Mheshimiwa Spika, wizara imeendelea kuwashirikisha wadau wa sekta ili kuweka mikakati ya namna ya kuisaidia sekta isiathirike zaidi ya tunavyo tathmini.
Lakini pia waziri wa nchi, ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Suleiman Jafo amezungumza bungeni alipokuwa akichangia mijadala ya kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mwaka wa fedha 2020-2021 jijini Dodoma.
Lakini kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa leadership yake anayotuongoza katika taifa letu hili. Mheshimiwa Spika, taifa letu leo hii kama ninavyofahamu sio kisiwa. Dunia nzima imekumbwa na tatizo la ugonjwa wa corona. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa leadership yake. Mara nyingi tunaambiwa be yourself katika uongozi, kuwa kama ni wewe. Rais Magufuli ameamua kuwa yeye kama yeye kuliongoza taifa letu hili kipindi hichi. Tunampongeza sana, na naomba Watanzania wote tuungane na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini wapongeze Watanzania na hasa kutekeleza ile siku ya nyungu, wiki ya nyungu, niwapongeze sana Watanzania. Leo Mheshimiwa Spika, ndo tunakamilisha siku yetu ya sita katika ile wiki yetu ya nyungu. Niwapongeze Watanzania wote, wasanii, viongozi, wana kijiji, kila mtu katika eneo lake, tumefanya kweli kweli. Hii vita haichagui silaha. Wewe piga nyungu yako vizuri, kunywa juisi yako ya tangawizi, kula matunda yako. Na bahati nzuri Mheshimiwa Spika, kuna habari ninazipata katika message, wanasema bwana, tumejaribu nyungu, inaonekana kwamba sio ugonjwa peke yake, isipokuwa inarekebisha na mambo mengine. Watu wamesema kabisa kijasho kikitoka ukitokana kule, basi shughuli inakuwa pevu kweli kweli. Ninashukuru sana ndugu zangu. Kwa hiyo kama taifa, na kweli tuna kila sababu ya kujivunia katika eneo hilo. Lakini ndugu wa Tanzania na Mheshimiwa Spika, tufanye maombi sana. Katika maombi mara nyingi sana tunaambiwa tuigize kipindi cha baba yetu wa imani Ibrahimu. Na mimi naomba sana Mungu atunusuru katika janga hili. Mungu wakati Ibrahimu wa kipindi kile anaingizwa katika moto au Abraham, basi akasema ewe moto kuwa salama na amani kwa Ibrahimu. Tuendelee kuomba Mungu hivi virusi vya korona viwe salama na amani kwa Watanzania. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Kufuatia agizo la mkuu wa mkoa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama Dar es Salaam Paul Makonda kwa wabunge ambao wapo Dar es Salaam badala ya Dodoma, alitoa saa 24 warejee Dodoma. Kwa ambao bado wako Dar es Salaam wanatakiwa kwa hiari yao kuripoti ofisi ya upelelezi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa mahojiano. Labda ni kukumbusha alichokizungumza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuhusu kutoa saa 24 kwa wabunge ambao wapo Dar es Salaam kipindi hiki.
Natoa masaa 24 kwa wabunge wote walioko Dar es Salaam kurejea Dodoma. Mbunge anayepaswa kuwepo Dar es Salaam ni yule ambaye ana kibali cha Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asiyekuwa na kibali huyo ni mzurulaji kama wazurulaji wengine. Kipindi hiki ni hatari na tunataka watu wanaotoka majumbani kuwa ni wale wanaokwenda kufanya kazi. Hatujaalika wazurulaji kutoka mikoani kuja kuzurula. Inawezekana wakahatarisha zaidi maisha ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kuambukiza corona.
Na hii ni Sura ya Tanzania imekamilisha baadhi ya matukio kwa leo. Naitwa Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital. Subscribe Mwananchi Digital.